Jana nakumbuka tulizungumza sana habari ya macho, lakini tukasema kwamba nitarudia kidogo kama dakika moja. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea viungo vitatu. Kwa viungo hivyo kila kiungo kina ilmu yake. Kiungo katika viungo hivyo Mwenyezi Mungu amesema alam naj'al lahu ainain. Naomba mnisikilize vizuri sana. Mwanadamu amewekewa viungo vitatu. Ana viungo vingi, lakini amewekewa viungo vitatu. Kwa viungo hivyo kuna siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika viungo hivyo. Lakini katika hayo mwanadamu hufahamika tabia yake. Mwenyezi Mungu akasema alam naj'al lahu ainaini, hivi hatukujalia huyo mwanadamu kuwa na macho mangapi? Mawili. Mwanadamu tabia yake hufahamika zaidi kupitia nini? Macho. Na hata kama mtu ni muhuni utamjua kupitia macho. Hata kama mtu ni muhuni utamuona na utamfahamu kupitia macho, kama ni mwanamume, kama ni mwanamke. Macho yake yana utaratibu fulani wa ile hali ya kutaka mtu kimapenzi bila kukwambia. Mtu kama ni muhuni, kama ni mwanamume, ukimtizama utaona tu huyu. Mkutanisha na mwanamke utamuona macho yake anavyomtizama yule mwanamke, macho ya kihuni, utajua huyu mtu ni muhuni. Nikisema hivyo watu wote wazima hapa mnaelewa. Lakini hata mwanamke hufahamika kwa macho yake. Lakini ulimi, mtu anafahamika kwa ulimi. Hata Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu alisema kwamba takallamu tu'rafu, alisema hivi, zungumzeni mtajulikana. Yaani ukitaka mtu umjue mapema ni kuzungumza kwake. Ukizungumza naye maneno mawili, maneno matatu, kama wewe una akili sawa sawa, hata kama ukwenda shule, ukwenda darasani, utajua hapa nazungumza na mtu au sina mtu, utajua tu. Sio kama tumeelewana hivi. Ukizungumza na mtu utamfahamu. Kwa hiyo Saidina Ali akasema takallamu tu'rafu, zungumzeni mtajulikanwa. Fa innal mar'a, kwani hakika mtu makhabuun, amefichwa, tahta lisanihi, chini ya ulimi wake. Mtu amefichikanwa chini ya ulimi wake. Kwa hiyo hata siku moja Imam Shafi rahmatullah ta'ala alayhi, alikuja mtu mmoja darasani kwake kama hivi, amekaa na majoho makubwa na mavilemba makubwa. Basi Imam Shafi rahmatullah alayhi akasema leo kama ni darasa imevamiwa na wanachuoni. Basi alikuwa mpaka anashindwa Imam Shafi ule mguu kuubadilisha, kwa sababu leo darasa imevamiwa usiku. Basi yule bwana akainua mkono akasema nataka niulize swala. Akasema haya, uliza. Je, mtu akitokwa na upepo amechangukwa na udhu? Unaona swali lake alilouliza eh? Akajua kumbe mjinga mkubwa huyu, hajui hata kama mtu akitoka na upepo kachangukwa na udhu. Sasa kumbe hakuna mtu hapa vizuri, au sivyo? Kumbe hakuna mtu hapa. Kwa hiyo mtu anajulikana kupitia nini? Ulimi. Lakini pia akasema, si vibaya kueleza, almar'u makhbu'un, kwamba mtu amefichwa tahta tayyi lisanihi, chini ya ule mkunjo wa ulimi wake. Vile utakavyokuwa unasema sema ndio watu wanakuelewa, sio? Sio unasema hivi mkiwa watatu wanne. Hata mtu anapokwenda kuposa kuna vitu vinavyotizamwa, au sivyo? Ana sheria inatakiwa angalie uso, au sivyo? Kwa nini uso? Kwa sababu uso ameuelezea Mtume Muhammad, inabidi aangaliwe uso. Kwenye uso kwatizamwa macho na midomo, lakini kwenye mdomo ndiko kuliko pia na ulimi. Hata ukisalimiana naye maneno mawili, umeamkaje, habari za hapa, utamjua anavyokujibu, anavyokueleza, utajua hakuna kitu hapa au hapa kuna kitu hapa. Hivyo tunapokuwa na watu, tizama maneno ya kusema, kwa sababu ulimi ndio unaokufichua. Na akasema Saidina Ali radhiallahu anhu, la tahta taya lasanihi, sio chini ya mavazi. Mtu hasitiriwi na mavazi. Mavazi tunasitiriwa uchi, lakini sitara ya hadhi inastiriwa na nini? Na ulimi. Hata ukienda kuposa, wanachotizama wale wazee, ukienda kule ukweni, utazungumza nao kwa lugha ipi? Ndio wanachotizama. Kwa hiyo alam naj'al lahu ainaini, Wa lisanan wa hii midomo inazungumza hii. Mtu kama mwenye kibri utamuona kupitia midomo hii. Hii midomo. Alafu hii midomo imetajwa mpaka kwenye Qur'ani. Wailul likulli humazatin lumaza. Mwenyezi Mungu asema adhabu kali itamthibitikia kila msengenyaji mramba kisogo. Mramba kisogo, msengenyaji kutumia ulimi. Mramba kisogo hutumia mdomo, sio? Unakwenda na mwenzako unazungumza, bwana nimekuja nikope bwana, nipatie shilingi 200,000 watoto waende shule. Anakuambia lo, wewe ni mwenzangu, huna maneno, basi njoo saa 10, 11 hivi nitakupatia. Ukitoa mgongo ndo mramba kisogo. Shindo kuja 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 au sivyo? Midomo hii inafanya nini? Inatukana. Hii midomo ina tabia pia kufanya nini? Ya kutukana. Sasa leo tunazungumza habari hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutakwenda matni kidogo, alafu leo kuna jambo kubwa sana tutalizungumza mwisho inshallah. Tuseme inshallah. Leo tutakwenda hii matni, alafu kuna jambo itabidi tulisisitize sana kwa siku ya leo kuliko siku nyingine yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqul lilmu'minati, bado zile kul zinaendelea, kwamba kul inahusika na aliyeambiwa ambaye aseme kwa niaba ya Allah. Kul niyabatan anni, sema kwa niaba yangu, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo kul kama tulivyosema jana kwamba inafahamisha utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikasema jana kuna watu toka wamezaliwa hawajawahi kuwa hata msemaji wa familia. Sasa unaonaje siku hiyo familia ikakuteua ukasema wewe uwe ndio msemaji wetu? Manake wewe una utukufu mkubwa kwao. Wewe una utukufu mkubwa kwao. Kwa hiyo aya inasema waqul, sema ewe Muhammad lilmu'minati, kuambia wanawake, yaghdudna, wafanye mambo yafuatayo. La kwanza, yaghdudna, wadhibiti, wadhibiti min absarihinna, wayadhibiti macho yao. Leo tutakwenda matni, alafu tutakuja eleza zaidi kufafanua mwisho. Waqul, nasema ewe Muhammadi, lilmu'minati, sema kuwaambia wanawake wa kike, waumini wa kike, yaghludna, wadhibiti, min absarihinna, wayadhibiti macho yao. Jana tulidokeza kidogo. Yaghdudna, fi'li kama fi'li inavyojulikana ni fi'li mutaaddi, na kawaida iwe yaghdudna absarahunna, kwamba waambia wanawake wadhibiti macho yao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea min hapo katikati. Iki min faida yake ina faida nyingi. Moja katika faida yake tutakayoondoka nayo leo, wadhibiti macho yao katika kutizama yasiyofaa. Yani baadhia hiyo mimi iliyokuja hapo imekuja kuthibitisha baadhia. Wadhibiti macho yao katika kueleza yale, katika kutizama yale yasiyofaa. Maana yake ni kwamba yanayofaa wafanye nini? Wayatizame, wadhibiti macho yao. Na haya hayawezi yakatokea anayoyataka Mungu haya ni mpaka huyo mwanamke anayeambiwa kwanza sifa yake kubwa awe ni muumini, kama tulivyoambiwa na sisi wanaume jana, Awe ni muumini, na hawezi kuwa ni muumini bila kupitia kusoma kitabu cha Mungu. Mtu hawezi kuwa hivyo. Mtu hawezi kuwa ni muumini bila kukaa kusoma. Hivyo tangazo linalotolewa hapa, wanaotakiwa wayadhibiti macho ni walio waumini, na ili uwe muumini usome kitabu cha Mungu. Hivyo tutoe wito, Ramadhani ikimalizika, darsa hizi za Qur'ani ziendelee, na sisi tuendelee kusoma Qur'ani matni, hata kwa mashehe zetu na walimu wetu walio katika mitaa yetu. Tuseme inshallah. Weka azma hiyo, mtafute mwalimu utokako huko akusomeshe Qur'ani. Ukisoma Qur'ani Kwa sababu Saidina Sheikh Ali Swabuni katika kitabu chake Rawai'ul Bayani hakuna neno amesema, yarubu alladhi ya'ti min alkhairi, analea vizuri kwanza yule mtu ambaye yeye sifa yake anafanya vizuri, ambaye anaweza akalea familia, familia ikatengamaa, kwanza baba mwenyewe awe sawasawa. Sasa hivi kuna kitu kimetokea kibaya sana ndugu zangu. Kwa siku ya leo ni vizuri nikisema swala la kusoma limeachiwa watoto. Swala la kusoma, sisi twafarajika saa hizi, watu wazima mkiwa mmekaa kama hivi twafarajika, wallahi tuna raha. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tunayoyasema yathibiti katika nyoyo zetu. Lakini suala la kusoma Qur'ani ili watoto wahusishwe na uchamungu, watoto waje wahusishwe, kizazi kihusishwe na imani. Imani anayoitaka Mungu hapa, qul lilmu'minati yaghdhudna min absarihinna, ni lazima kizazi hicho kikae kusomeshwa Qur'ani. Lazima kizazi hicho kifundishwe maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio swala la kukurupuka, haiwezekani. Kila mtu ajitathmini nyumbani kwake, kuna soma Qur'ani. Mke ukienda kazini, ukienda katika majukumu yako, huku nyumbani anaisoma Qur'ani, watoto wanasoma Qur'ani. Hawa ndio watafaulu. Sasa sikiliza yaliyo mazito anayoyasema Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni hilo, yaghdhudhna min absarihinna, la kwanza hilo. La pili, wayahfadhna furujahunna, hilo ni jambo la pili. Furuj tumeeleza, tulidokeza jana na leo tutadokeza. Tukisema wayahfadhna furujahunna, katika nini? Mungu hakusema wayahfadhna furujahunna katika nini? Katika njia mbili. Wayahfadhna furujahunna, wahifadhi tupu zao, minazina na zina. Pili, wayahfadhna furujahunna, wahifadhi tupu zao anil aurati, na uchi kwa ujumla wake. Kwa sababu kuna tupu, kuna zinaa na kuna tupu. Naeleweka vizuri? Jana pia tulieleza hilo. Jana kwa upande wa wanaume tulisema kuna watu hawahifadhi tupu zao, hawahifadhi nyuchi zao. Achilia mbali na zinaa, kuhifadhi tu ule uchi. Nikasema jana, narudia tena, kuna watu kutokana na malezi ambayo hayafai, watu wanatoka na bukta asubuhi kupiga mswaki na watoto wao wakiwemo. Ninayoyasema ni kweli, si kweli? Ndivyo sivyo? Mtu anatoka na kataulo. Unatokaje na taulo ndugu yangu? Anta mu'min, umemwamini Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Chanzo nini? Malezi. Yaonekana mpaka unatoka hivyo, maana yake malezi yako ya kumjua Mungu si sahihi. Mpaka unatoka hivyo. Una watu wako, familia yako inakuzunguka, unatoka hivyo. Sehemu zako zinazohitaji stara zinaonekana, na wewe ni rijali, unaonekana. Na wanawake ni hivyo hivyo, wayahfadhu furujahunna. La pili, wanawake wangapi hivi sasa wanatoka kuja sebleni na kuna wageni, una wageni wamekuja kutoka mahala fulani, wamekuja kukutembelea, ima wamekuja asubuhi hiyo au wamelala kwako. Mke anatoka na nguo aliyolalia ndio anakwenda kusalimia wageni. Huu sio utaratibu wa Uislamu. Anatakiwa ajihifadhi. Kuna mapambo kama itakavyosema Qur'ani, kuna mapambo ya ndani yanayotakiwa wewe mume tu yaone, na kuna ambayo yatakikana jamii ione. Sasa anatakaje wewe shekha na kangua kakulalia kala kana kamba huku, alafu ndo anatoka pale hajafunga kitambaa, hajajistiri, ndio anakuja pale, jamani, karibuni karibuni wageni wangu na hivi na nini. Turekebishane, huu sio utaratibu wa Qur'ani. Wayahfadhu Furujahunna. Ndugu zangu, nakuombeeni kwa Mwenyezi Mungu, haya ninayoyasema yathibiti katika nyoyo zetu inshallah. Wayahfadhu furujahunna, wahifadhi. La pili hilo, wahifadhi tupu zao na zinaa, au wahifadhi tupu zao na nyuchi, sababu kuna uchi wa mwanamume na kuna uchi wa nani? Wa mwanamke. Uchi wa mwanamume ni mabaina surrati wa rukba, mabaina surrati. Sio uchi wa mwanamume ni asurra wa rukba, mabaina, tunaeleweka vizuri, mabaina surrati wa rukba, kati hapa. Sasa ukizidisha au la ukaweka huku ni vizuri, lakini haina maana kwamba unapokwenda kuswali ukaswali na bukta iliyofika huko ukasema asima baina surrati. Qur'ani imeshafafanua eneo lingine kwamba watu wanapotakiwa kwenda kuswali wajipambe, kwa sababu wanakwenda kuzungumza na kumuomba Rabbul Izza. Hata kama uko chumbani kwako, vaa vizuri, umezungukwa na malaikatur rahmani pale, umezungukwa, Mwenyezi Mungu anakuona, huwezi kwenda ovyo ovyo. Kwa hiyo wayahfadhu furuja. Jambo la pili. La tatu, maagizo ya Mwenyezi Mungu, wala yubdina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Jambo la tatu, wasidhihirishe mapambo yao. Wanawake wana mapambo na nyie mnajua, na ndio Mungu akasema fankihu ma taba lakum. Mungu kaanza na wangapi? Mathna. Na ile mathna wizani wake ulivyokuja ikiwa na maana ya mathna mathna, yani ithnaini ithnaini. Ile ithnaini ithnaini haina maana mbili mbili nne, la mbili mbili. Ile mbili iliyokuja mbele imetia mkazo hii mbili ya kwanza, yani wawili wawili, jitahidini wawili. Ile kusema mathna maana ithnaini ithnaini, ile mbili iliyokuja ithnaini alafu ithnaini, ile ya pili imekuja kutia mkazo hii mbili ya kwanza. Wawili, jitahidini mzeni hivyo. Kwa nini? Najua wanawake wanatofautiana. Wanawake wa pwani wanavyojipamba ni tofauti na wanawake wa bara. Mapambo yao wanawake wa pwani, nikisema pwani naeleweka, pwani yote, Dar es Salaam, Tanga, Mombasa, au sivyo? Wapi ni tofauti, huwezi kujua. Sasa ukipata wa bara mmoja ukapata na wa pwani mwingine, utaona hata utandikaji wa vitanda tofauti. Unashangaa. Tuulize sisi ambao tumeoa hivyo. Kama una mke mmoja, pole pole, unaelewa? Sasa wanawake wanaweza kusema sasa huyu bwana anahamasisha nayo tuongezewe. Wewe mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu amekujalia ukapata stara, basi muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie mume wako astiri na mwenzako mwingine. Yuko mwenzako barabarani anahangaika, yuko mwenzako barabarani anahangaika kule. Muombe Mwenyezi Mungu, Mungu niletee mwenzangu mcha Mungu. Ninayesema ndivyo sivyo? Sasa mwanamke wa pwani na wa bara, ukimkuta mwanamke wa bara ni mjanja na anajua nini, basi kachanganyika na wanawake wengine kutoka maeneo. Sasa yako mapambo yao ya ndani, kaulize mke wako, bwana, katika mapambo yenu ya ndani ni yapi? Atakwambia yako. Mume anaandaliwa. Sasa wala yubidina zinatahunna, kuwadhihirishia kina nani? Kuwadhihirishia watu wa nje. Namna hiyo. Nacheka wewe, nakueleza ukweli. Tuna bwana jamaa wangu mmoja pale anacheka cheka. Ndio hivyo. Illa ma dhahara lakum, illa ma dhahara, isipokuwa yale mapambo yenye kudhihiri kwa watu wa nje, sio illa ma dhahara, yako mapambo yenye kudhihiri kwa watu wa nje. Jana tulieleza illa ma dhahara minha, kwa maana tulieleza jana kuna wajhu, uso, illa ma dhahara kuna uso, wal kafani, viganja viwili. Haya ni illa ma dhahara. Lakini hata katika uso pia tunaambiwa illa yukhaf fitna, kusipoogopewa fitna kwenye uso, kwa sababu kuna wanawake wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia, amewaumba. Wanawake wote ni wazuri, lakini wanazidiana, sio?
Wallahi ukiona ule uso, na ndio maana Nabii Muhammad, sikilizeni maneno inshallah yaingie. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema rak'atani min mutaahilin khairun min 70 rak'a min ghairi almutaahil. Rakaa mbili za mtu aliyeoa au aliyeolewa ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajaoa au kuolewa. Yaani wewe ulioa rakaa mbili ni bora kuliko rakaa 70 za mtu ambaye hajaoa au hajaolewa. Kivipi? Kwa sababu kama hujaoa, bahati mbaya tu ndio bahati nzuri, ukakutana na sura ya aina hiyo, pap, ukakutana na sura hiyo, basi ukirukui badala kusema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, utakuwa unaikumbuka tu ile nini ile sura Mwenyezi Mungu aliyoitengeneza. Na kwa sababu sisi tutakuja eleza, muda hautoshi. Sisi wanaume, mwanamume ambaye hajaoa muda mrefu, kuna maji yanakuwa ndani ya mwili wake. Maji hayo yanasababisha ubwege. Tutakuja eleza hivyo. Na ndio maana mtu ambaye hajaoa haruhusiwi kisheria kuwa kadhi. Nielewe hivyo. Utakuwaje kadhi hujaoa wewe, uko sawa sawa? Huruhusiwi. Japo unaweza ukahukumu, lakini kukusimika kimamlaka wezi. Sawa? Hata wazee walikuwa wanaulizwa ukienda kusomesha mahali kwamba umeoa wewe? Sasa sio. Lakini yule ambaye ameoa akikutana na sura nzuri kama hiyo, moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa maelekezo, nenda kwa mke wako, kwa sababu innal budgha wahid, sehemu ya siri ni hii moja, japo sio moja, yani moja kwa namna fulani, nitaeleza siku moja, sio kila budgha ni moja. Sasa Mtume akasema budgha ni moja, kuna vigawanyo vya budgha, sio? Kwa nenda moja kwa moja, kimbia. Kwa utakwenda kule, alafu wakati unafanya lile suala, ile fikra iko, kwa sababu unaona ndio yule, au sivyo? Ukishamaliza pale khabazi, ukienda kurukui, sala yako ni nzuri. Rak'atani min mutaahilin khairun min 70 raka'a min ghairi wala yubidina zinatahunna, wasidhihirisha mapambo bwana, illa ma dhahara. Lakini katika iliyodhihiri ndio uso, viganja viwili. Kwa hiyo katika uso kumeambiwa ikiwa uso utasababisha fitna, basi bora uso ufanyeni, ufunikwe niqab. Uso ukitokea utasababisha fitna, basi ule uso ni vizuri uwekwe niqab. Na wake zetu kwa sababu ni wazuri, tuwafanyie utaratibu wa niqabu, wavae vazi la Kiislamu, au sivyo? Usiwaletee watu matatizo huko barabarani. Ni wangapi tunaongozana na wake zetu, hali ya kwamba mke anakuongoza wewe, anakuelekeza avae atakavyo yeye. Mtume Muhammad asema ta'atu nisai nadama, kutii wanawake katika kila jambo ni majuto, anasema Mtume. Anaweza akavaa kijidira hivi kimefuatafuata mwili, kinaonyesha onyesha maungo kwa sababu ya ujinga hivi. Sasa mke wangu hii nzuri, hii nzuri. Unakwenda kuuza biashara kwa wenzako, siku mbili tatu yule upatani nayo. Na sasa hivi kuna hivi vijamaa hivi, au sivyo hivi? Upatani nayo. Na kuna wengine matatizo makubwa yaliyo katika jamii sasa hivi ni kwenda kumwanika katika maeneo ya wazi. Usiende kumwanika mke katika maeneo ya wazi, labda kuwe na stara. Sasa hivi tunafanya makumbi, tunafanya makumbi. Sasa kama unaenda ukumbini kwa lengo la kwamba mkifika pale iwe kama eneo la mazungumzo, lakini kuwe na stara, sio? Lakini usiende kumwanika akiwa amejipe aje amlishe keki sijui mume wake mke wake, alafu watu wanashangilia, haya njoo, haya ambusu. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Alafu jana tumesoma al-ainu haqu, Jicho ni haki. Hili jicho laweza likakutizamia yule mke asipate mtoto kwa idhini ya Allah. Hili jicho, kwa hadithi ya Mtume Muhammad kwamba jicho laweza likatangulia, huenda jicho likatangulia sabaqat qadara, inasemekana hadithi kama hivi. Jicho unaweza mke akapigwa jicho, wewe usipate kustarehe naye, kila siku ni ugomvi. Namna hiyo, hili jicho, hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anaweza akawa ni mzima wa afya akatizamwa jicho, kesho anazikwa. Mtume akasema mpaka ngamia anaweza akatizamwa, ngamia ni mzima akatizamwa kwa hasad, kesho yuko katika masufuria anapikwa. Wewe unaenda kumwanika kifaa chako, mke wako umekabidhiwa kwa ruhusa, mama uliyemwandaa kwa idhini ya Allah awe na watoto, watoto watakaokuja kuwa kwako ni msaada, unaenda kumwanika. Nasema labda muweke stara kuna maelezo hapa, twendeni mbele. Waliyadhribna, tatu, waliyadhribna, washushe, sio wapige, washushe. Bikhumurihinna, shungi zao, washushe, wajitande, wajitupie. Si tumeelewana vizuri hapa? Kitu gani? Bikhumurihinna, shungi zao, wajitupie shungi katika nini? Ala juyubihinna, kwenye sehemu zilizowazi shingoni mwao. Ala juyubihinna, kwenye sehemu zilizowazi shingoni mwao. Jaibi kawa ni hii hapa ndo jaibi, hii hapa ndo jaibi. Jaibi mfuko huu unaitwa mfuko. Ulikuwa zamani mifuko ilikuwa kwa huku, yaani mtu akiweka hela anaweka hapa. Tena ulikuwa na akili kweli, yaani akiweka hapa hakuna kibaka ataleta nini. Sasa baadaye mkaleta utaratibu mkaweka hapa. Sasa hapa si kila mtu anakwapua akitaka. Kwa hiyo jaibi ni sehemu ya hapa, hii sehemu ya shingo hii ndio inaitwa nini? Jaibi. Sasa zile aina ya ushungi utakavyokuwa, utatakiwa ujitande ule ushungi utakaokuja kuziba shingo, maeneo ya shingo yasifanye nini haya? Yasionekane. Tushukuru Mwenyezi Mungu ajalie kheri kwa wanawake wenye kujistiri kiasi hicho.
Amin.
Na wake zetu inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wajistiri hivyo.
Amin.
Na watoto wetu inshallah Mungu ajalie wajistiri hivyo.
Amin ya Rabbi.
Hapo tunachokisoma ni nini? Bado tuna darasa kule mwanzo, kuepusha fitna. Kuepusha nini? Sababu mwanzo tulikuwa tukizungumza fitna za mambo ya uzinifu, sio? Kuepusha fitna. Nne, wala yubidina zinatahunna, wala wasidhihirishe mapambo yao. Angalia tukio hili linarudia mara ya pili kusisitiza. Hii tumeshasoma hii. Wala yubidina zinatahunna illa ma dhahara. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anasema tena wala yubidina zinatahunna tena, kuonyesha ni swala lenye mkazo mkubwa sana. Wasidhihirishe mapambo yao illa, isipokuwa libuulatihinna, kwa waume zao. Mapambo yaliyokusudiwa mara ya pili hapo ni yale ya ndani, isipokuwa kwa libuulatihinna, isipokuwa kwa nani? Kwa waume zao. Haikuitwa illa isipokuwa liazwajihinna. Ani Mungu Bwana buula ameitwa buuli, bali bali kwa sababu wewe ni kidume unafanya ile kazi inayojulikana, ujenzi wa taifa, sio? Yaani isipokuwa kwa wale wenye kushughulika kuyashughulikia hayo mapambo, sawa eh? Na mwanamume ameitwa bali kwa sababu ni kidume, na kidume hasa ni kile ambacho alhamdulillah kwa wiki hakikosi mara tatu. Na katika hizo mara tatu, nisikilize vizuri bana, sipigi porojo hapa na kueleza wewe uimarishe nyumba vizuri. Na katika hizo mara tatu usikose mara mbili, wakati wa kulala na wakati ule, usio bwana swala, simsema hivyo eh? Kuna watu wanapiga kelele swala wakati huo Afu nijitahidi tena, unapumzika kidogo tena, au sivyo hivyo? Na ametufundisha Nabii Muhammad, Naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darsa inahusu hivyo, kama inahusu hivyo tuyaeleze, kama ni pepo tueleze pepo, kama ni moto tueleze moto, au sivyo hivyo? Naha Rasulullah, amekataza Mtume Mwenyezi Mungu almuwakaa qabla almulaaba, amekataza Mwenyezi Mungu kuwaingilia wake zetu kabla ya kuwaandaa, kabla ya kuwachezea. Sasa utakiwa uende kwa shekhe uelezwe kwamba anachezewa wapi. Naeleza vizuri hapo? Sio na romance ni vipi? Sasa unamwandaa alafu unatekeleza na yeye anakuwa mashallah, alafu baadaye tena unamwandaa unatekeleza mashallah. Kesho akikaa na wenzake saa 10 kibaridini wametambaliza miguu, na akikuona unakuja kule anainuka, kama kuna kitu umekishikilia anakuja, salamu alaikum mume wangu, salamu alaikum mume wangu, inshallah pole na kazi. Na kama ni shati anakufungua vishikizo, na sisi tunadanganya danganywa tu, fungua vishikizo, kama kuna kajichunusi kama nini anakukamua kamua. Kama una milioni unaweza ukampa, au sivyo? Lakini kama usipotekeleza ninavyokuambia hivyo, atakuona kule wala hana hata habari. Matatizo haya tena yanakuja. Unatuletea kesi katika maofisi. Huyu bwana mimi sipata naye, mke wangu mimi anisikii. Sio akusikii, inaweza kujitathmini, inawezekana wewe una shida. Nenda kwa daktari. Kama unaenda mara moja, alafu basi nenda kwa daktari. Dokta, mimi bwana na matatizo. Au sivyo? Moja mbili, usiogope kwa sababu yale ni maradhi kama malaria, kama typhoid, kama UTI na maradhi mengine. Mwanamke anyolewa kipara. Nani alikwambia mke ananyolewa kipara? Nywele zile, chezea nywele. Sehemu ya goti, juu ya goti, kwenye goti juu yake, hapo ulipokaa kwenye goti juu yake, kama huamini kamshike kwa vidole viwili, hiki cha kikubwa na hiki, kamshike hivi, utaona ameruka kama kang'atwa na nini na. Nenda kama usinenda, alafu utaniletea taarifa. Darasa hizo, au sio? Kwa maana darasa za watu wazima. Mzee Ibrahim anacheka, au sivyo? Sio unatoka hapo unavamia tu. Ukiwahi wewe kufika unakokwenda kabla yeye hajafika, hujafanya kazi hapo, wala haihesabiki hiyo. Ajua hiyo ni ajue, haihesabiki. Yeah? Zero. Fanya kabisa utaratibu mpaka awe sawa sawa. Akishawa sawa sawa, akilainika pale, basi dakika 5, 6, 7 jambo limemalizika. Na tutakuja eleza huwa mwanamme fasaha, mwanamme mwenye afya, mwanamme mwenye nguvu, rijali, huwa anamuingilia mke wake dakika ngapi? Darasa sio leo eh? Ujikuta unazidisha zile dakika wewe, ni mpaka ngoja ndokeze tu dakika 1 mpaka 7, ya kwanza mpaka 7. Ukipita 8 kidogo alhamdulillah, au 5 namna hiyo. Lakini ukianza kwenda mpaka dakika 20, au sivyo, una shida. Au dakika 1 2 hivi tayari mwanamke huyo atakuchukia katika maisha yake. Pap, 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 tayari. Alafu unaanza kujipongeza mwenyewe. Subiri upongezwe. Naanza kujipongeza mwenyewe. Subiri yeye mke akwambia asante mume wangu, sio eh? Dakika moja pap pap pap, alafu ukishamaliza, alafu unaanza kujipongeza mwenyewe, alhamdulillah, au sivyo? Twende bwana, tuendelee na darasa. Nileza illa libuulati, haikuja illa liazwaji hinna. Ba'la ni mume anayefanya kazi ya kiume, lakini usizidishe. Mwanamke hakomeshwi, usizidishe. Sasa mimi nazidisha ili anijue mimi kidume mimi. Ndani ya miaka 50 mpaka 55 unaweza ukapata maradhi ya irtiash.
Vitabu vinatueleza irtiashi unaweza ukaipata. Irtiashi ni mtu kukosa nguvu, kuwa yuko hivi. Yaani unaweza kuacha hata kikombe mikono inafanya hivi. Hivi. Eti unajifanya kidume? Hapana. Fanya utaratibu inshallah. Lakini je, mwenye mke mmoja, wawili, watatu, Mungu anakuongezea nguvu. Alafu ladha ya kule sio ya huku. Wala wenye wake wawili watatu hapo unaweza ukasema ndivyo sivyo? Mbona wamepungua? Inawezekana hamna. Sahihi. Sahihi shekhe. Shekhe unaona? Isipokuwa kwa waume zao au azwajihinna au illa libuulatihinna au abaihinna, au kwa baba zao, wazazi wao. Basi kuna maeneo mzazi akiona sio mbaya. Sisi leo Afrika mtu akiona mzazi ndo anajifunika sana. Tukiona watu wengine wanajiachia, au sivyo? Kwa hiyo hakuna neno, sio kana kwamba mzazi aone, ajifunike tu ajistiri. Lakini kile ambacho mtu mwingine yeyote alitakiwa aone, mzazi anaweza akaona, au sivyo? Lakini sio ndani, yale mazingira ya ndani, sio mapambo ya ndani. Tunazungumzia mapambo ya na kama ni ya ndani, maana yake kuna yale ambayo hayana shida sana. Kwa mfano sisi leo akionekana mwanamke kavaa kikuku huku miguuni, anaonekana huyo mtoto sio riski. Sisi tabia yetu tulivyo, watu wa bara, watu wa bara huko. Mtu wa bara akiona mwanamke kavaa kikuku huku miguuni, anaonekana huyo mtoto sio riski, yaani huyo binti ni muhuni kupita maelezo. Lakini yale ni mapambo ya kike tu. Kibaya mapambo kama yale ni ya ndani, maana yake yanakuwa ni ya nani? Ya mume. Lakini yale ya mguuni kama yale, hata baba akiona hakuna shida. Sio tunavaa vikuku kwa cha dhahabu kizuri na nini na nini, kwa sharti tu kile kikuku akikivaa akistiri akitoka, na kikiwa kinatoa sauti kama Qur'ani itavyosema, kisitoe nini? Sauti. Lakini leo mtu hatununulii wake vikuku, sio kikuku au kipini, au sio wale? Mtu anaweka kipini hivi, tafuta pesa kanunue kipini, apendeze mke wako. Kazi tunayo leo. Nisameheni kama kidogo na au abai abana au abai buulatihinna au abai buulatihinna, au wazazi wa kiume wa waume zao, yani baba mkwe, wazazi wa kiume wa waume zao, au abnaihinna, au watoto wao wa kiume, hakuna shida. Au abnai buulatihinna, au watoto wa kiume wa waume zao. Mtoto wa kiume wa kwako. Sasa kuna mama mwingine umemuoa, yule ni mkwe wake kwanza, hakuna neno, anaweza akaona kile kikuku. Au ikhwanihinna, au nani, kaka zao, au bani ikhwanihinna, au watoto wa kaka zao. Na hawa ndio hawachangui udhu, Na hawa ndio mahram, hawachangui nini hawa? Udhu. Kikuta hajatajwa hapo anakutengua. Au bani akhwatihinna, au watoto wa dada zao, au nisaihinna, yani mtoto kama mimi mtoto wa dada, naweza nikamuoa mtoto wa dada? Uwezi. Au nisaihinna, au wanawake wenzao, sawa, au kwa wanawake wenzao, au ma malakati aimanuhunna, kwa kipindi hicho wakiwepo, au wale ambao imemiliki mikono yao, wale watumwa wa pale nyumbani. Au tabiina, hapa tutasimama kidogo dakika moja. Au tabiina, au wale wenye kufuata fuata pale nyumbani. Kuna watu wanakuwa pale nyumbani kama wafanyakazi fulani, wanafuata fuata pale, wanakuwa pale wanasubiri saa zingine riski au sivyo, wanakuwa lakini kwa sharti ghairi ulil irba, wasio na matamanio, wasio na matamanio, hawana nguvu za kiume, wasio na matamanio. Lakini usije ukamweka mfanyakazi au mtu fulani pale ndani anafuata fuata na nini, ana matamanio. Na sasa hivi ukizembea, mfanyakazi anaweza akachukua mke. Na kama ni mfanyakazi mtundu, nikisema mtundu ni kama nilivyokuwa naeleza, Kama mfanyakazi ni mtundu anateka. Na mwanamke akikuta mtu mtundu, hajali pesa zako, hajali cheo chako. Tujitahidi tuwe watundu nyumbani.
Sema inshallah shekhe. Sasa unaninunia nimefanya nini? Yeah. Mimi naeleza tu aya inavyosema. Na muda ndio umeisha. Au sivyo? Mimi naeleza tu.
Utundu pia unazidiana, utundu pia unazidiana.
Eh? Utundu pia unafanya nini? Na wanawake nao utundu unafanya nini? Wanawake fulani na wanawake fulani upande fulani ni tofauti. Kwa hiyo inshallah tuweke azma leo, kila atakayetoka hapa aweke azma ya kuongeza inshallah. Kama ana mmoja weka wawili, kama una wawili weka watatu. Na nenda Tanga, Mombasa. Kama uamini nenda uone watu walivyo. Mtu mwingine akiona mke wake huyo aliye naye kabisa alimuolea wapi, anaona wanawake wote wako kama yeye. Shekhe, kitanda chaweza katandikwa, ukifika unafikiri hapa sijui niko katika pepo ya Firdaus al-A'la, japo sijaifika hii pepo. Lakini hawa wengine wanatandika tu, jitandikia alivyojitandikia. Mwanamke mwingine anaenda kufua, akitoka kufua zile nguo alizozianua anaziweka kitandani. Mjawahi kuona hizo? Yaani kaanua nguo alafu zile nguo tena kaziweka wapi? Kitandani. Umetoka umechoka, unakuta nguo zilizoanuliwa zimefuliwa ziko wapi? Sio utaratibu, kosa. Kitanda ni stara ya mume, kitanda ni kiwanja cha mume, hakitakiwi kuwa ovyo ovyo. Hizi ni habari za pwani na Sheikh Zawadi. Muulize Sheikh hapa atakueleza habari hizo. Na unaanua kule mke kaanua nguo matambara ya mtoto, unakuta kitandani matambara yamefanya nini? Yamejazana. Afu unabaki kwanza unapumzika sasa. Sijui sasa. Kumwambia unaogopa sio atanuna au sivyo? Basi unabaki tu sasa. Au sivyo? Tumalizie aya yetu inshallah. Mina rijali, katika wanaume, au tifli, au watoto. Kutajwa tifli imetajwa kwa mufradi, lakini kilichokusudiwa hapa katika hiyo mufradi ni jinsi, ismu jinsi bimaana aljam'i, ni ismu jinsi lakini iliyokusudia wingi, na ndio maana utakuta awi tifli hakusema atfalu ladhina, awi tifli ladhina.